Siku nyingine tena, exclusive nyingine tena kupitia SamMisago TV. Mimi ni Tudanzo, wananiita update wako kila siku. Philbert Kaheta behind the MIC pia.
Yeah.
You good bro?
I'm cool, man.
Nice. Kutokea Kinondoni, huyu hapa anaitwa BILLNASS kwenye studio za SamMisago TV. BILLNASS.
Ize.
Nakuaje bro?
Bomba kabisa.
Mzee wa kupoa sana, unapoa sana.
Hamna, kawaida, kawaida.
Kila mwaka unabadilika na namna yake. Anakula vyeni sasa hivi BILLNASS vingi sana.
Eh bwana, hatari sana ise.
Eh.
Hamna. So far mimi naona tu ni kawaida tu yani. Yeah.
Bana, Mafioso ni kama ina mwezi hivi YouTube. Mwezi, si ndio Philbert eh?
Yeah.
Yeah, ina mwezi
Yeah.
Naweza kuwa imefika mwezi.
sasa hivi.
Lakini comments zinakuwa nyingi sana, watu wanataka track mpya. Inamaanisha Mafioso imeenda kiasi kwamba wameichoka au haijapenya kiasi hiyo? Huwa inamaanisha nini?
System nzima ya mziki kwa jinsi ambavyo iko sasa hivi ni system ambayo watu wanataka kazi mpya kila siku. Sio ngoma hii. Yaani mara nyingi nimekuwa nikitoa kazi ikishafanya vizuri, hata nilivyotoa Bugana, ilivyofikisha tu mwezi watu wakawa wanatamani kazi nyingine. So kwa mimi, kwa sababu toka naanza, nilivyoanza kutoa nyimbo yangu ya kwanza ilivyofanya vizuri Raha na Nazizi na TID, watu wengi walikuwa wananiambia kazi mpya. Nilipokuja kufanya kazi ya pili, so the more unafanya the more wanahitaji. So ukifuatisha sana mashabiki kila muda ambao wao wanataka, kwa sababu wao wanasikiza varieties, wanasikia mimi, wanasikia msanii mwingine, wanasikia msanii mwingine. Kwa hiyo kila siku mashabiki wanataka kitu kipya. Wakishasikia wimbo, na zamani mtu alikuwa anasikiza nyimbo tu labda redioni, anaona kidogo na kwenye TV, lakini siku hizi anausikia kwenye simu yake, anaweza kutazama YouTube, anaweza kusikia kwenye redio na sehemu nyingine zingine nyingi nyingi. Kwa hiyo inafanya mtu kukariri pia mashairi mapema, kujua wimbo akishamaliza kuushika na kuclaim, so anahitaji. Imekuwa hivyo. Kwa hiyo sio tu kwenye Mafioso, hata nikitoa kazi nyingine watu wanataka kazi nyingine. Kwa hiyo mimi nafanya kazi kwa system yangu mimi, kwa sababu at the end mimi ndo muhusika.
Yeah.
Nafanya kazi, mashabiki ni mabosi zangu na nafanya kazi kwa ajili yao, lakini mimi nikipotea mashabiki hawapotei, wanasikiliza msanii mwingine ambaye atakuwepo. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo at the same time nawasikiliza kwa sababu ndo mabosi zangu, lakini lazima pia niwe na akili kwamba hawa ni mabosi zangu, lakini hawa hawako tu kwa sababu mimi nafanya. Mimi hata kabla sijaanza kufanya, mashabiki walikuwepo na walikuwa wanashabikia watu wengine. Na mimi nafanya wananishabikia, na pia kuna watu wengine wanafanya na wanawashabikia pia.
Wanashabikia, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi hiyo huwa hainifanyi nikawaza kwamba nimetoa nyimbo juzi tu au nyimbo yangu, na naenda na strategy yangu na system ambayo nimeipanga kuhakikisha pia siwaboi, lakini pia kuhakikisha siwafanyi wawe na kiu sana, kuhakikisha pia siachi gap kubwa sana. Yaani ni hesabu fulani ambazo hazina benchmark kwamba kila mtu lazima, hii ni game. Mimi naweza nikafanya hivi, msanii mwingine akacheza vingine, mwingine akacheza vingine, lakini wote at the same time mkawa mnatoa burudani.
Nice. So speaking about Bugana, I guess ndo track ni miongoni mwa track zako zenye views wengi sana YouTube.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Ni kwa sababu yuko Nandy pale ama ni kwa sababu ya track ni kali zaidi?
Kila kitu ni sababu. Kila kitu kinaweza kuwa sababu ya kitu kingine kwa sababu. Umeona, mimi nimefika hapa kwenye interview. Nimefika kwa sababu nyie mmeniita, au nimefika kwa sababu niko na mafuta kwenye gari, au nimefika kwa sababu napafahamu, au nimefika kwa sababu nimetaka kuhojiwa, au nimefika kwa sababu ni interview.
Yeah.
Kwa kila kitu ni sababu ya kuwa sababu ya kitu kingine kufanyika kwa sababu.
Yeah.
Sababu hata beat ya huo wimbo ni sababu tungeimba akapela tupo watu wasingetazama. Kwa hiyo S2kizzy ana mchango wake, mtu alomix wimbo ana mchango wake, director Jose aloshoot video, kwa sababu kama tungekuwa tumeweka YouTube labda mashairi yetu tu, labda isingepata views zao. Kwa hiyo kila kitu kina sababu ya kufanya sababu ya kitu kingine kiweze kunini. Kwa hiyo hata labda ningeimba mwenyewe au ningeimba kama hivyo nimefanya na Nandy, yaani kila kitu ni sababu, umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Watu wanasema, I mean comments nyingi zinatamani kuona collab nyingine tena ya BILLNASS na Nandy.
Yeah.
Wanasema mna chemistry poa sana.
Yeah, nashukuru kwa comment hizo. So probably Mungu akijalia tutafanya.
Yeah, atafanya kwa sababu naamini inawezekana kufanyika.
Yeah.
Yeah. Lakini hatutaki tu kufanya kwa sababu watu wanataka tufanye, tunafanya kitu kiwe kizuri, wao waweze kupenda kama ambavyo tulifanya Bugana, na ni wimbo ambao naamini hata ukiucheza sasa hivi unaweza kuona uko kwenye sehemu yake. Ni classic, yani ni aina nzuri ya muziki ambao sio Big G kusema.
Nice. So sticking kwa Nandy pia.
Yeah.
Kumekuwa kuna utani mwingi sana wa Idris na wewe kuhusu Nandy.
Yeah. Yeah.
Na Idris anaaminisha asilimia 90 ya mashabiki zako kwamba wewe bado uko na Nandy na mna date.
Mtu anapoamua kukutania huwezi kumchagulia kitu gani yeye akutanie nacho au anapoamua kwa nini. So sijajua hiyo I think Idris yeye ndo anaweza kuizungumzia vizuri, lakini mimi nachoweza kusema mimi na Nandy hatupo kwenye mahusiano kwa muda huu. Ni mchizi wangu, mshikaji wangu, msanii mwenzangu, namchukulia kama dada yangu au mdogo wangu wa kike kama siku zote ambavyo wanasema. Yeah.
Na ile kuna video ilikuwa ina trend sana Instagram kwamba night ilikuwa very night na mko pamoja, na ikazua maswali mengi pia.
Yeah. Ile ni tulikuwa tuna project tuna shoot video, so tulikuwa kwa Noeli kwa sababu ya kufanya fitting, na ni video ambayo ya kwangu inanihusu, natoa exclusive, lakini sawa. Kwa hiyo ilitakiwa niwepo wakati anafanya fitting na mimi kwa sababu nilikuwa na kimaliza kushoot kuna kusafiri tena. Kwa hiyo pale yalifika kwa Noel na mimi nikafika at the same time, so watu wameweza kufanya fitting. Yani Noel ndo alishoot ile video, si alishoot kwenye Instagram yake yani hivyo, au kama aliweka Snapchat au wapi, lakini Noel alikuwa anashoot kama utani, na mimi nilikuwa namuuliza vitu kuhusiana na gari yake na nini hapo.
Nzuri sana. Idris pia jana akasema yule mshikaji ambaye ameachiwa na Hamida ni wewe pia. By the way, pia video ya Hamida ina trend sana Instagram.
Sana sana.
Yes. Ulipokeaje ile?
No, siku ya kwanza mimi mtu alinitumia ile clip ya yule jamaa DM. Sasa nilikuwa sehemu yani nikaiplay bila sauti. Kwa hiyo siku haikunishika.
Au kuia?
Sasa nikaona kitu kiko viral baadaye. Ndio nikatazama na sauti. Hii ni kweli, ikabidi niulize ni kweli mtu ana nini, lakini baadaye nikaona inazidi kuwa kubwa. So ni story, unajua siku hizi watu tuko na vitu vingi sana, tuko na stress nyingi sana, kwa hiyo sometimes kupata vitu vya kuenjoy kama hivyo, alafu ina maswali mengi, unatamani kujua Hamida mwenyewe yuko vipi. Alafu at sometimes wakati niko chuoni nilikuwa nasoma na binti anaitwa Hamida.
Ala.
Yeah, and she was cute and all that. So vitu kama hivyo vinafanya ukumbuke, au ndio yule wa chuoni au nini nini. Umeona? Kwa hiyo ni story fulani ambayo kati ya story ambazo mimi pia zimenishika.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ulivyokutana na ule utani wa Idris ameweka picha yako pale. Na afu akawa anasema, kumbe BILLNASS na Nandy mnaitana Hamida sasa hivi.
Sasa ile ya Idris ile bana, kuna mtu alinitumia WhatsApp. Mimi nilikuwa sijaingia Instagram kwa muda yani kama masaa mengi. Kwa hivyo nitumia WhatsApp nikajua yeye ndo ametengeneza, nikamwambia da mwanangu hii mbaya sana isije ikafika sehemu. Ama mbona mimi mwenyewe nimetoa kwa Idris? Nimeenda nikuta tayari na comments FB da. Kwa hiyo ni moja kati ya nahisi katika mara nyingi ambazo tumewahi kutaniana, hii mi Idris yani kama amenipiga stabila. Hii mimi mwenyewe niona da. Yaani amechukua picha ambayo mtu akiona ghafla ghafla anaweza kudhania ni kweli ni mimi. Yeah.
Unafanana na ule mshikaji.
Kwa namna picha ambayo ametumia ni picha ambayo nilikuwa nimeumia, kwa hiyo na yule yuko kama alikuwa na garagara, kwa hiyo inaweza mtu akarelate.
Yeah.
Yeah.
Nice. Nzuri.
Kulitrend pia kuumia kwake.
Yeah. Da, yani majibu yako yanaendana na vile ambavyo vilitrend juu yako.
Ehe.
Ukatupostia picha pale kama umepigwa, kama umevamiwa, caption ndefu sana.
Ndefu sana, yeah.
Philbert akatusanua kwenye Daily Dose, lakini tukasema tukikutana na BILLNASS pia yes.
Tutamuuliza zaidi.
Mimi nashukuru Mungu kwamba kutokana na ile picha niliona namna gani watu wengi wanajali kuhusu mimi. Nilipokea simu nyingi sana na naheshimu kila alionipigia simu, kila alionitumia message kutaka kujua nini kinaendelea, kila mtangazaji au presenter ambao alitamani kujua. Lakini ukweli ni kwamba ile ni series inaitwa Huba. Yeah, kwenye Huba kuna scene iko hivyo. Umeona? So siwezi kwenda sana into details, lakini usiku watu wataiona, lakini ni kwenye Huba series. Kwa hiyo mimi nilipost picha Watu wa concentrate. Yani nilikuwa nataka kupima kitu kama ukipost picha na caption, kipi kina washika watu zaidi. Ukiangalia caption yangu ilikuwa haiendani na picha, lakini ni caption ambayo iko na ujumbe mwingine kabisa ambao mtu mwingine anatakiwa ajifunze kupitia ujumbe. So wakati mwingine tunapost picha as in visual ya kitu fulani, lakini caption tunazoweka kuna message tunataka tuziwafikie watu. So wakati mwingine ujumbe sahihi haufiki. Kwa maana hata mimi nilikuwa na comments nyingi tu zipo kutokana na tukio la picha na zipo kwa mtu anavyohisi ama anavyonifahamu, unajua, lakini mtu watu wachache sana ambao waliweza kutafakari ambao nimeandika kwenye caption.
Kubwa sana.
Yeah.
Huba inazidi kukutanisha na Nandy bwana BILLNASS.
Yeah.
Hapo
Huba, tamthilia ya Huba
Yeah.
kwenye Uba pia wana mahusiano.
inazidi kukutanisha na Nandy bwana. Na picha zinavyokuja Instagram kila mtu anatafsiri kivyake.
Yeah.
Watu wengi wanaweza wakaona kwamba ni igizo labda, lakini wengine wanaipicture tofauti kulingana na ambayo alikuwa yakiendelea kwenu.
Yeah. Yeah.
2020 BILLNASS bado anaendelea kuhusishwa na issue za Nandy. Inakufurahisha?
Kwenye maisha we all have stories.
Yeah.
Wewe una story uliopitia, na story, na story, na tunavyoendelea kuishi tunaendelea kutengeneza stories zingine.
Yeah.
Mbaya zaidi, huwezi kuchagua story gani ibaki katika watu wanavyofahamu. Kwa hiyo siwezi kuona kama ni doa, siwezi kuona kama ni tatizo, kwa sababu naelewa mfumo mzima wa maisha uko hivyo. Kuna mtu mwingine anaweza tu akakumbukwa kwa sababu alifanya jambo fulani au alihusika na kitu fulani ikabaki hiyo, lakini mtu mwingine akafanya kitu hiko hiko na isibaki hiyo. Siamini kwamba mimi ndo nilikuwa mwanaume wa kwanza kudate na Nandy au ndo nilikuwa wa mwisho. So kama alikuwepo ex wake kabla yangu na mengine akaendelea, maisha mengine akaendelea.
Yeah.
So mimi kuwa kwenye story ya maisha yake na yeye kuwa kwenye story ya maisha yangu sio kitu ambacho mimi nilikichagua au yeye alikichagua. Ni vitu tu vina watu wanaenda navyo, na saa nyingine kutokana na matukio ama vitu ambavyo vinaendelea katika nini. So ni kitu ambacho huwezi kushindana nacho kwa sababu ni watu wengine, sio wewe. Hii haiko ndani ya uwezo wako. Kwa
Nice.
Oh, yeah.
hiyo naelewa.
Kitaki nasema kuna mastaa ambao walikuwa wanaongelewa sana mabebi zao. Yaani ukifika pale lazima umuongelee Danzo na mpenzi wake.
Yeah.
Kitaki nasema BILLNASS kuingia kwenye kila interview na kuongelewa kuhusiana na mahusiano yake yeye na Nandy, haoni labda kwa namna moja ama nyingine inapoteza ile attention ya mashabiki kuzingatia sana muziki wake?
Ina ukweli at some point, kwa sababu hii ni kwa mfano hii ni interview yangu. Unaweza ukawa umechagua kunihoji dakika labda 15 au 20. Then katika dakika 20 zangu, dakika 4 au 3 tukamzungumzia Nandy ambao pia yeye ni msanii mwingine na anafanya shughuli zingine. At the same time anaweza akawa labda yuko zake tu nyumbani amelala au yuko anafanya vitu vyake vingine.
Yeah.
So ina ule muda ambao mimi ningeweza kupata pia kuzungumzia kazi yangu au kitu kingine, naweza kumzungumzia mtu mwingine ambaye anafanya kazi kama ambao nafanya mimi. Kwa hiyo ni kauli ambayo ina ukweli kwa namna moja au nyingine, lakini pia kwa engo nyingine huwezi kuchagua kitu cha kuulizwa ama kuzungumza, labda niwe najihoji mwenyewe au mtu ananihoji, iwe ni media yangu ama nini, lakini kuweka vitu sawa, kwa sababu saa nyingine pia maswali mengine yanatoka labda kwa mashabiki au vitu ambavyo watu wanatamani kuvijua.
Mm. Yeah, sure.
So muhimu ni kufanya tu, kuendelea kufanya kazi nzuri na nini. So at the end kama story hizi stories pia huwa zinaisha, yani haziwezi kukaa milele.
Nice. Post yako nyingine umepost siku mbili zilizopita. Alafu caption ilikuwa mbona penzi kama gumu, then huyo tunayemwongelea hapa Nandy alidrop akasema sana ka mi yamenishinda.
Yeah, caption zangu mimi huwa zinakuja kutokana wakati mwingine na mafikirio, yani vitu tunaweza nikafikiria ama story nikawa naifahamu ama nimesikia au kitu nimekiona kama mwanadamu mwingine ama moment ambayo napitia. So niliandika caption hiyo kutokana tu na vitu ambavyo naviona hapa katikati vinaenda sana mitandaoni kuhusiana na mambo ya ndoa na nini nini.
Yeah.
At the same time au wakati huo mimi ni mtu ambao sijaoa bado na natamani sana maisha ya kuwa kwenye ndoa, kuwa na family na baadhi ya mahusiano, kwa sababu tunavyoishi kwenye maisha hatuishi tu sisi, tunatazama na wenzetu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaviona, mbona kama uhusiano ni uko strong sana au mimi nawateua kama watu wa kuwatazama zaidi. Then unasikia story tofauti. So ile inakufanya uwe na mafikirio mengi ama uwaze, kama napaswa kuwaza mara mbili au mara tatu kabla ya kuingia kwenye ndoa, ama napaswa kuwaza zaidi kabla ya kuwa na mahusiano public ama mahusiano ambayo kila yani official yale napaswa kuwaza sana au nini. So ni vitu vya namna hiyo. Yeah.
Nice. Stori zangu za mimi na wewe mwaka 2019 zilikuwa zina majibu ya BILLNASS kwamba 2019 inaweza isiishe akaingia kwenye ndoa. Zikaja kwamba kuna uwezekano 2020 pia isiishe. Caption zako pia zimekuwa zikiniaminisha kwamba umekuwa ukitamani sana kuingia kwenye ndoa.
Kabisa.
Yeah. So plans zipoje?
Mimi natamani sana kuoa. Lakini sio tu natamani kuoa. Mimi natamani kuwa na familia na natamani mtoto wangu wa kwanza kama sina mtoto. Na naamini sina mtoto. Yeah.
Tumepita pita kwingi, si unajua?
Kweli.
Naweza kusema huna mtoto kumbe, lakini mi au mtu amenidhulumu damu yangu, yeah.
Unayo huko mtu kakuficha.
So mimi naamini sina. Tuweke hivyo, sina mtoto. So mtoto wangu wa kwanza akizaliwa kwenye ndoa itakuwa bora zaidi. Na natamani kumlea nikiwa kwenye mahusiano mazuri na mama yake. Kwa hiyo naamini sina miaka mingi sana, natamani kuanzisha familia kwa sababu ya mimi kila mtu ana lifestyle anaipenda. Umeona? Kwa hiyo hiyo inanifanya niwaze kuhusu ndoa, na mimi kwangu mimi ndoa ni kama sakramenti, ni kutimiza maagizo ya vitabu vitakatifu na ni jambo la busara zaidi, umeona. Kwa hiyo naamini na kila sababu ya kuingia kwenye maisha hayo mengine.
Ya kwenye ndoa.
Ya kabisa.
Na yupo tayari ambaye umempata, ambaye upo naye kwenye mahusiano, unadhani mnaweza mkaingia kwenye ndoa?
Kabisa.
Yupo eh?
Yeah, kabisa.
Nice. Na nice. Watoto wengi, I mean vijana wengi, sorry kusema watoto.
Yeah.
Vijana wengi wamekuwa disappointed sana na kuvunjika kwa ndoa ya Lisa Mabeste, Stamina pamoja na mke wake.
Yeah.
Na mtu kama Steve kasema yeye alikuwa anapanga kuoa lakini kasogeza mbele hivi. Haikudisappoint.
Mimi ambacho nakifahamu kwa sababu sijaingia kwenye ndoa, sijaoa kabla na sijawahi kuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu kiasi cha kuwa na comment nyingi kuhusu hilo. Lakini ambacho nakifahamu, kwenye maisha vitu vingi vinatokea na changamoto alizokutana nazo Mabeste labda kwenye ndoa yake akikuelezea, na changamoto alizokutana nazo labda Stamina kwenye ndoa yake haziwezi kuwa zinafanana.
Yeah.
Na ukienda kwa mtu mwingine ambaye ameachana na mpenzi wake, kila ndoa ina changamoto zake.
Yeah, true.
Kila mtu ana njia zake katika maisha. Ndoa ni jambo la baraka, yani tu, na laheri, tukatae tukubali.
La heri.
Mimi siwezi kuacha kuoa kwa sababu tu labda Stamina alikutana na matatizo kwenye ndoa yake au Mabeste.
Yeah.
Hiyo haitoshi kwa sababu ya kunifanya mimi nisiingie kwenye ndoa, kwa sababu ni sawa tu na sijui nikupe mfano gani, lakini nachokiamini mimi, kila ndoa ina changamoto zake. Na ndio maana ndoa ni sherehe, harusi ni sherehe, lakini neno kubwa huwa ambalo linazungumzwa siku ya harusi ni kuvumiliana, mkavumiliana, uvumilivu.
Ndoa. Au nini? Okay.
Unahisi kwenye ndoa unavumilia nini? Labda changamoto ndo hizo, umeelewa? Ikifikia mpaka mmeachana, it means uvumilivu umeshindikana. Na kuna vitu vinaweza kuvumilika, kuna vitu haviwezi kuvumilika, kwa sababu kila binadamu amepewa kiasi.
na kuvumilia ni kwa kiasi.
Mm.
Kwa hiyo ndoa si jambo rahisi, kuishi na nafsi nyingine si jambo rahisi, lakini ni kama mzazi unapoamua kuzaa mtoto.
Mm.
Unaweza ukazaa mtoto ukatamani awe daktari, lakini huyo mtoto akawa anachokipenda. Lakini unaweza ukazaa mtoto akawa labda tuseme mteja au akawa mwizi, japo umemtengenezea mafunzo na ulitamani awe hivi.
Mm.
Ndio sawa unavyooa mke. Unaweza ukaoa mke akawa na tabia zake, lakini katika tabia zake kuna tabia ambayo wewe huipendi.
Mm.
Hiyo ndio dosari yenyewe. Kwa hiyo kikubwa ni kuvumilia. Ni kama ni sawa umezaa tu mtoto wako, huwezi kuchagua mtoto wako. Utampangia, lakini kuna kitu, sababu yeye ni mwanadamu mwingine na ana fikra nyingine, ana ubongo mwingine, ana moyo mwingine.
Mm.
Ndio kama mke amelelewa familia nyingine, amekuwa kwingine, unavyokuja kuishi naye wewe utakuwa na taratibu zako, lakini binadamu tumeumbwa kuvunja au kukiuka saa nyingine taratibu. Yaani inakuwepo kitu hiyo.
Nice.
Kama Mungu tu ambaye tunamuogopa na kumwabudu, saa nyingine tunakiuka, tunatenda dhambi. So naamini hata kwenye hayo mambo ya mahusiano na nini vipo. So kuna kusamehe, kuna kusahau, lakini kuna kufundishana ili maisha yaendelee.
Mm.
Kwa hiyo ndoa nyingi za zamani zilikuwa zinadumu kwa sababu naamini walikuwa wanavumilia.
Nice.
Sio kama zamani tu watu kwa hakuna mtu hajamcheat au hajamfumania mpenzi wake. Au changamoto nyingi ambazo zinatokea sasa hivi, hata zamani labda zilikuwepo, tena nyingine zaidi. Umeona? Lakini kikubwa ni ile kuona namna gani tunaweza kama ambavyo tuliweka ahadi kanisani, kwa sababu mpaka unaamua kuoa, haya yote ambayo yanafanyika au yamefanywa na watu wengine ni matokeo ambayo hata wewe anaweza kukuta.
Mm.
Yaani vitu ambavyo umekutana navyo sasa, mimi naweza nikaingia kwenye ndoa nikakutana navyo, au nikakutana na zaidi ya hivi au sikutane navyo.
Au usikutane. Usikutane navyo kabisa. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini bado ndoa ni jambo la heri, jambo la busara, na ndoa inapaswa kuheshimiwa. Sio kwa sababu tu labda watu wanaachana, kila mtu ana sababu zake. Ni kama watu wengine ambao wanaacha shule, kwa eti mtu mwingine asisome kwa sababu kuna watu waliachaga shule na wakafanikiwa kwenye maisha. Au yaani ni kama tu mfumo mwingine wote wa maisha. Kuna taratibu nyingi tu za maisha ambazo watu wengine wanaona ni sawa kwenda nazo, wengine wanakiuka, wengine wanaona ni unyonge, unaona hivi. Kwa hiyo bado mimi naliheshimu sana swala la ndoa kwa mikono yote miwili.
Au good.
Na kingine pia, kwa sababu mara nyingi ndoa sio mara nyingi, mara zote ndoa inafanywa kama ni kanisani, umeona, labda kama mtu tunaamua kufanya kama nani, lakini kanisani au msikitini, sio sehemu ya ibada. So kuna matatizo mengine ukiona ni majaribu makubwa zaidi, unaweza kumkimbilia Mungu wako na kuona unaweza, kwa sababu ndoa ni jambo la heri inavyosemekana, hata watu wakiachana, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi, umeelewa?
Mm. Eh, yeah.
Kwa hiyo kama unaona kuna namna, kuna jaribu ambalo linataka kunitoa kwenye hili jambo la heri, unaweza kumshirikisha pia Mungu wako. Sio kila kitu mwanadamu anaweza kupambana nacho.
Nice. Watu wengi walikuwa hawapendezwi na tabia ya Stamina na mke wake Lisa na mume wake Mabeste kutoka kwenda kuipublish vile vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Take ya BILLNASS ilikuwaje?
Kila mtu anaweza kuwa na opinion kwenye jambo la mtu mwingine.
Mm. Mm.
Haikatazi kuwa na muono.
Mm.
Hayo ni maono kama Mabeste anaendaje kuzungumza mambo yake na mkewe kwenye labda kwenye interview, au Lisa anawezaje kuzungumza mambo ya Mabeste. Lakini mimi sio Mabeste, mimi sio Lisa, siwezi kujua. Kila binadamu ana kiasi, ana limit yake.
Mm.
Siwezi kujua Mabeste aliguswa na nini mpaka akaona azungumze. Siwezi kujua Stamina alikuwa na, kuna mwingine kutoa kwake yale yaliyoko moyoni mwake ndio inampa relief yeye ya kufanya vitu vingine.
Yeah.
Kwa kuliko nisikie Stamina amejiua kwa sababu aliachwa na mkewe, na nikasikia Stamina anazungumza mambo yake ya ndoa alafu anapata amani, unaweza kuona ipi ni bora. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ile kusema kwamba ungekausha, hiyo ndio njia sahihi kiukweli, kwa sababu vitu kama interviews vinabaki. Watoto watakuja wataona, kumbe mama yangu alitengana na baba kwa sababu mama alifanya hiki au baba alifanya hiki.
Mm.
Haipaswi.
Mm.
Na ndo taratibu ziko hivyo. Lakini mtu pia anapokiuka taratibu anaweza kuwa na sababu zake. Kwa hiyo take yangu mimi Siwezi kusema kwamba analofanya Mabesta au Stamina na wengine Lisa sio nani sio sahihi au ni sahihi. Ila ni jambo ambalo kiutaratibu halijakaa vyema.
Nice.
Yeah.
Kubwa sana.
Sawa. Billnass ulionekana na Sean Zilla pia.
Yeah.
Huu nafikiri ni huu mwaka, yeah?
Shonzilla ni mtoto wa Godzilla.
Mtoto wa Godzilla.
Yeah.
Mwaka jana kwa sababu
Yeah. Ulionekana naye pia.
mwaka huu hatujapiga picha.
Ilikuwaje? Ulienda kwa kina Zilla nyumbani au ulienda ukamchukua ukatoka naye?
Huwa anaendaga anapoishi yani.
Sala sala.
Kwa hapana. Yeye anakaa sehemu nyingine, ni sijui
Anakaa na mama yake.
Okay.
ya sasa sidhani kama unajua, kwa sababu unaposema mtu fulani anaishi sehemu fulani wakati mwingine si
Okay. Yeah, sio vizuri sana, yeah. Kweli.
Yeah, sure.
yeah. Kwa hiyo huwa nikipata time, kwa sababu ni njia ambayo napita, so huwa napita kumcheki na nini, na ni mshikaji wangu, ni mtu ambao haziwezi kupita siku tatu siku nne, atanipigia video call, tutaongea hata kama hatujaonana. So kwa hiyo ni mtoto ambao mimi nampenda na tuna bond na nini, umeona. Kwa hiyo ya huwa nafarijika mimi mwenyewe kwa sababu sina mtoto, so saa nyingine nikipata chance ya kukutana naye na enjoy mimi. Yeah, so
Oh, yeah. So, na kulikuwa kuna ile tweet ambayo ilikuwepo kutoka kwenye ukurasa wa Godzilla, anasema familia yake imepost kuhusiana na ujio wa kazi, sio nafikiri imefikia wapi?
yeah. Kazi ipo, so wao wana taratibu zao kutoa kwenye kutoa kazi.
Ndio.
Na unajua ni mwaka jana tu Godzilla alikuwa amefariki, na mpaka sasa hivi sidhani kama amefikisha mwaka toka
Yeah.
Bado.
Bado ilikuwa February, yeah.
ametutoka. Kwa hiyo kuna taratibu zingine zinaendelea za kifamilia, na yule wimbo ni haki yake. Yeah. Kwa hiyo kuna miliki zake, lazima kuwe na miongozo ifuatwe ili iende kipatikane anachostahili kihalali.
Nice.
Okay.
Nice. Kubwa sana hiyo.
Yeah.
Kwa sababu tumeianza 2020, tunaweza tukakutana na EP au album kutokea kwa Billnass mwaka huu, right?
Yeah, Mungu akijali. Mimi mwanangu, yani unaona nikuoneshe labda mfano.
Unainga na miliki 12, iPhone 12, 11, eh?
11 Pro.
Eh, na iPhone 12.
Ona hizi ni kazi tu ambazo nimefanya mwaka jana hizi.
Yeah.
Ukisoma hapa nimeandika demo zangu ziko
Demo zangu zipo 22.
hizi ni ambazo nimefanya kuanzia mwezi wa 6 mpaka na bado naendelea na session. Jana nilikuwa na record. So kazi zipo nyingi. Hizi 22 ni kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi kama wa 11, wa 12 sikupata chance ya kurekodi. Kwa hiyo na bado naendelea kurekodi. Kwa hiyo kazi zipo nyingi. Kwa hiyo kusema kwa sababu hizi tu za kutoka mwezi wa 6 chana kazi za nyuma. Nikisema hapo nitoe nyimbo 8 au 10 naweza kupata album ya nyimbo mpya ambayo hata moja haijatoka redioni. Yaani nisichanganye na ambazo zimetoka mpaka nilipofikia. Kwa hiyo kazi zipo nyingi, lakini naangalia utaratibu ambao mimi kwa sababu pia nimetumia muda wangu, au maproducer ambao wanafanya hizi kazi wanatakiwa pia kupata stahiki zao na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nimewekeza muda, nimewekeza hela, nawekeza nini. Kwa hiyo kuna namna ile kunatakiwa kuwa na return ya ule uwekezaji wako.
Yeah.
Return zipo za aina nyingi, sio tu hela, lakini utatazama namna gani ambayo inaweza kufanya mimi nisione kama nimepoteza. Yeah, kwa hiyo natamani kuwapa mashabiki zangu EP au album, lakini naangalia pia utaratibu gani ambao naweza kufanya, kwa sababu pia wenzangu wengine wanafanya, so pia huwa najifunza kutokana na wenzetu wanaoyafanya. Yeah. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote naweza kupangilia tu hapo katika kazi ambazo zipo kama ambavyo nimekuonyesha.
Sema mimi ninavyojua album ni plans. Mtu anaweza ka plan album mwaka mzima.
Yeah.
Ai, maana yake hatutegemei kukutana na album ya Billnass kwa mwaka huu.
Inawezekana kwa sababu mtu umesema anaweza kuplan album mwaka mzima, lakini pia unaweza kuplan within hata miezi 6.
Yeah.
So huu ni mwezi wa kwanza, kuna miezi 11. Yeah.
Tutakutana naye tu.
Unaweza kukutana nayo.
Yeah.
Yeah.
Tutakutana naye, tusubiri, tuendelee kusubiri.
Kama niki yeah.
Kubwa sana.